Samia hoye! Kassim Majaliwa Majaliwa hoye! Mheshimiwa mbunge wetu mwenyeji Mwanyika hoye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kabla sijatoa salamu za mkoa niweze kuwakaribisha watu wawili watoe salamu. Na nifanye utambulisho mdogo tu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuko na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa Mheshimiwa Jackson Msome ambaye ni former DC na ni former katibu mwenezi wa taifa. Yuko pale Mheshimiwa Msome, ni moja ya wajumbe wa bodi za Wizara ya Maliasili. Nimeona tumtambue. Yuko hapa? Huyu hapa. Basi Msome, karibu pale ukae, tuitaka tukutambue kwenye hadhara hii. Karibu pale. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nitumie nafasi hii kumkaribisha mwenye ilani, mwenye duka, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe, Mheshimiwa Deo Sanga Jabir, karibu. Njombe oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati kakaangu Dr. Abbas anatambulisha, alitambulisha rasi wa mkoa wa Ruvuma, alimtambulisha mkuu wa mkoa wa Songwe, lakini pia ulipokelewa na mkuu wa mkoa wa Iringa, na tuna excuse ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Dr. Omera. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tunafanya kazi kama kanda, na kwa niaba ya kanda yetu RC wa Songwe kakaangu Comrade Chongolo aliteuliwa aje atoe salamu kwa niaba ya marasi wenzangu. Naomba ukaribie Chongolo. Naomba basi tuwe na utulivu. Naomba tuwe na utulivu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Hamasa, naomba nawashukuru Hamasa. Hamasa oye! Mheshimiwa Majaliwa oye! Basi tuwe na usikivu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulipokuwa unakagua mabanda kuna watoto wawili, nimeomba tu niwatambulishe, ratiba itakuja baadaye. Mmoja tuna mtoto anaitwa Lawrence Barnabas Zakaria. Yuko wapi? Hebu njoo. Njoo simama hapo. Lakini mbili, kuna mtoto anaitwa Jacqueline Eliabi Mung'ombe. Watoto wa Mheshimiwa Waziri Mkuu ulitambua kipaji chao na ukaomba tuwape nafasi ya jukwaa kuu. Nimeona tu niwatambulishe kwenye hadhara. Itifaki nyingine itabaki kwako. Kakaeni watoto wazuri. Njombe oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mimi niongeze sauti yangu kwenye mazungumzo aliyosema Ras. Tunashukuru sana Wizara ya Maliasili, dada yangu Balozi Daktari Pindi Chana, kakaangu Dr. Abbas na timu nzima ya Wizara ya Maliasili kwa kuweza kutenga siku hii ya maadhimisho ya misitu duniani kufanyika mkoa wa Njombe kitaifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, shughuli hii toka maandalizi yake yameanza, mkoa wa Njombe wananchi wamefanya biashara kubwa sana. Siku 10 za maandalizi mpaka tunapofikia kilele, biashara kubwa sana hapa imefanyika ya chakula, ya malazi, lakini biashara ya vyombo vya usafiri. Kumekuwa na mzunguko mkubwa sana wa maisha ya watu hapa. Walau kila mjasiriamali siku 10 za maandalizi ya misitu duniani ameweza kuguswa katika mzunguko wa shilingi. Nitumie nafasi hii kwa dhati kama mkuu wa mkoa kwa niaba ya wenzangu wote kukushukuru sana Dr. Chana, Dr. Pindi na Dr. Abbas. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, ikikupendeza, manake miaka ile ya Mheshimiwa Sumaye akiwa waziri mkuu ndiye alianzisha maonyesho ya siku ya wakulima Nane Nane. Na leo tunapata uzoefu wa tatu baada ya Same na wilaya nyingine ya Magu, na sasa tuko Njombe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo hili ni jema na lina tija.
Kwa mikoa ya kusini tunaofanya shughuli za kilimo cha miti, wananchi wanapata fursa ya kuona teknolojia mbalimbali za uongezaji wa thamani kwenye zao la miti. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ikikupendeza na kwa sababu watu wa wizara wako hapa, naona ipo hoja na haja ya msingi ya kuomba tena fursa ya mkoa wa Njombe kuwa waandaaji wa siku ya misitu duniani kitaifa mwaka 2026. Mheshimiwa Waziri Mkuu, haya mambo mema sio lazima mimi niwe hapa kama mkuu wa mkoa, kwa sababu wapo watu walianzisha Sabasaba, wapo watu walianzisha Nane Nane. Dr. Abbas amesimamia tamasha la utamaduni akiwa katibu mkuu kwenye wizara nyingine, na limekuwa kubwa na leo linaendelea, na bahati nzuri tena wakaonana na waziri wake ambaye pia alikuwa waziri wa utamaduni, na tamasha lile amelikuta na ameliendeleza. Ninaomba kama kiongozi wa serikali kwenye ngazi ya mkoa, kitu hiki kizuri, Mheshimiwa Waziri na Dr. Abbas, na Dr. Abbas ni mbunifu, innovation na creativity yako ni kubwa, unaweza ukaona hizi teknolojia hata wananchi wa hapa Njombe hawakufahamu hilo jambo. Kwa hiyo naamini kwamba huenda tukaliona leo jambo hili ni kubwa, lakini tukilipa mwendelezo, hata kama sio Njombe, likawa ni jambo la kudumu, huenda baadhi ya changamoto nyingi kwenye mazao yanayotokana na misitu tukaweza kuyaondoa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, eneo la pili kwenye ratiba tuliomba upite TANWAT ili uweze kuona namna ambavyo kilimo cha miti kimeongeza mazao mengi na matokeo yake ajira zinaongezeka katika kila eneo, toka kwenye mbegu, kwenye kupanda, kwenye kuitunza miti, lakini kwenye kuchakata kama ulivyoona kwenye kile kiwanda. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumekuwa na utitiri mkubwa sana wa wenzetu kutoka nje ambao wanakuja kwenye uwekezaji wa nyongeza ya mazao ya misitu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeomba watu wa TIC waweze kupita kwenye maeneo ya mkoa wa Njombe ili tuweze kuona kama uwekezaji wa viwanda vidogo vidogo vinavyochakata mazao ya miti ni uwekezaji kweli wa kufanywa na watu wa nje au tuwape nafasi wazawa waweze kuchakata ili watu wa nje waweze kwenda kwenye uwekezaji mkubwa kama anaofanya TANWAT, badala ya sisi wazawa kushindana watu kwenye kumenya magogo ili tupate plywood na marine board. Naamini kwamba watu wa TIC watakapotushirikisha sisi kama ngazi ya mkoa, na bahati nzuri pia waziri wa uwekezaji anakuja hapa Jumatatu, tutapata nafasi nzuri ya kuishirikisha Wizara ya Maliasili, lakini pia wizara za sekta ili tuweze kuileta kwako, tuone namna ambavyo nafasi ya wazawa kwenye nyongeza ya bidhaa zetu za ndani inapewa kipaumbele. Na sisi kama mkoa tumewaambia wenzetu wa TIC waweze kusaidia. Sio kwamba hatutaki watu wa nje, lakini tungehitaji kuona watu wa nje wanakuja kwenye teknolojia kubwa na mitaji mikubwa ambayo watu wa ndani wanaweza wakapata shida pengine kwenye kukopa kwenye mabenki yetu. Lakini eneo la tatu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, maonyesho haya yanatupa fursa ya kuona changamoto ya mazao yetu ya misitu. Pale ndani tulipita kwenye baadhi ya mazao, yapo maeneo ambayo bado wenzetu wa Wizara ya Fedha kupitia ushuru wa forodha waweza wakatusaidia ili baadhi ya bidhaa zinazozalishwa hapa, plywood zetu sisi, marine board zetu sisi, ziweze kupata ushindani unaoweza kufanana na marine board na plywood zinazoagizwa kutoka nje. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni jambo ambalo pia tumemwambia waziri aweze kulipitia, kwa sababu Mtanzania anapata shida ya kununua product za ndani kwa sababu zinazotoka nje zinakuwa na gharama ya chini, lakini kwa sababu wenzetu wa Wizara ya Fedha kuna vitu ambavyo nadhani ni vizuri wakaviangalia ili tuweze kuzalisha mara tatu zaidi ya uzalishaji wa sasa na wakaweza kupata hela nyingi zaidi kwenye makusanyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama alivyosema katibu tawala mkoa wa Njombe asilimia 33 tumewekeza kwenye miti, na hili ni zao la kudumu la miaka 15, miaka 20, na wananchi hao ni wavumilivu sana. Changamoto ambayo ni kubwa ambayo watu wetu tumeomba watu wa Njombe ni kuepukana na usafishaji wa mashamba ambao wanatumia kuwasha moto kusafisha mashamba, matokeo yake madhara yanakuwa ni makubwa sana. Na mkoa wetu kwa miaka mitatu tumepata hasara zaidi ya bilioni 200 kwa sababu ya misitu kuchomwa moto. Ipo sehemu ni visasi, ipo sehemu ni bahati mbaya, lakini sehemu kubwa ni kwa sababu ya usafishaji wa mashamba kwa kutumia uwashaji wa moto kwenye mashamba yao. Moto unawashinda unaenda kwenye mashamba ya watu. Tumeendelea kushirikiana na TFS kwa ajili ya kutoa elimu na tumekuwa na sheria za vijiji kwa ajili ya kudhibiti mioto kwenye maeneo ya vijiji ambayo athari yake inakuwa ni kubwa kwa wananchi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama serikali ya mkoa na wilaya tunaendelea kufanya kazi kwa pamoja tukishirikiana kama timu na chama. Tunasimamia miradi ya serikali vizuri. Pesa za serikali na thamani ya pesa za serikali kwenye miradi inaonekana. Pale ambapo tumehitajika kuchukua hatua, tumechukua hatua, na pale ambapo tumehitaji kufanya maboresho, tumefanya maboresho. Kwa kuyasema hayo, sisi kama wananchi wa mkoa wa Njombe tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ni miaka minne yenye mageuzi makubwa sana kwenye sekta zote ndani ya mkoa wetu. Njombe kama mkoa, hakuna kijiji ambacho hakijaguswa ama kwenye elimu ya msingi ama sekondari, ama afya, ama maji, ama barabara, ama umeme, ama kilimo. Karibu kila sekta Mheshimiwa Rais amewagusa wananchi wa Njombe. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe afya njema, na hasa anapojiandaa kwenda kwenye siku 90 za kampeni, tukiamini kwamba miaka minne ya Dr. Samia Suluhu Hassan imejenga imani kubwa ya wapiga kura wa mkoa wa Njombe. Mheshimiwa Rais, sisi kama viongozi wa serikali, Mheshimiwa wakuu wa wilaya wako hapa, wakurugenzi, Mheshimiwa madiwani wa bunge, tumefanya ziara, tunaendelea kuwafikia wananchi kwa ajili ya utatuzi wa kero, na pale ambapo kuna changamoto tunashirikiana kwenye kutatua. Tumie nafasi hii kuwapongeza wabunge wote. Kakaangu Deo Mwanyika yuko hapa kama mbunge mwenyeji kwa niaba yao, kwa namna ambavyo tunafanya kazi kwa ushirikiano, kwa upendo, na namna ambavyo wote malengo yetu ya kumuona mwananchi atoke kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine tunaifanya kwa pamoja. Tunawashukuru viongozi wa dini, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuja kujumuika na sisi. Wamekuwa ni viongozi wanaotusaidia kwenye kuzungumza na wananchi. Yapo mambo ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu tunaongeza sauti. Moja ni wananchi wetu kuwa na visasi vingi vinavyopelekea watu wengine kuondoana maisha, na jambo hili tunawaomba sana watu wa Njombe, kama kuna jambo lolote la mgogoro ndani ya familia, nafasi ya viongozi wa serikali ipo, nafasi ya viongozi wa dini ipo, viongozi wa kimila nafasi ipo. Naomba sana tusiwe binadamu wanaoenda kutoa uhai wa binadamu mwenzao, na kama serikali kupitia vyombo vyetu vya dola tutaendelea kuchukua hatua kali kwa watu ambao wanafanya vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia ikiwemo kutoa uhai wa binadamu wenzao kwa sababu tu ya mambo ama ya kishirikina, mali, visasi, wivu na mambo mengine. Hatuna matukio makubwa sisi ya kijambazi kama mkoa, kwa sababu jeshi la polisi linafanya kazi kubwa na vyombo vyote vya ulinzi, isipokuwa haya ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu yanafanyika kwenye nyumba za kifamilia, imekuwa ni mtihani mkubwa kwetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, la mwisho, tunajenga mkoa na tunakaribisha kwenye mkoa wa Njombe, mkoa ambao ni jamii ya wafanyabiashara. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo hili nimelizungumza hadharani kwamba mkoa huu unazalisha zaidi ya 40% ya wafanyabiashara wakubwa waliofanikiwa ndani ya nchi yetu. Hii ni jamii ya watu ambao wanaweza wakashindana na wafanyabiashara wa jamii ya Kiasia. Na matajiri tulionao Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu, huwezi kuwataja bila kutaja matajiri wanaotoka mkoa wa Njombe, wakiwepo matajiri wanaotoka kule kwa Mheshimiwa Sanga Makete, matajiri wa Njombe, Ludewa, Wanging'ombe. Na kama tulivyosema, huu ni mkoa ambao kina mama wanaongoza kufanya biashara, kina mama wanaongoza kumiliki ardhi, kina mama wanaongoza kufanya biashara kubwa, wanamiliki nyumba, wanamiliki rasilimali nyingi. Zipo changamoto na tumewaambia kuna fursa ya 10%, 4% ya kina mama wachangamkie, na halmashauri zetu zote Mheshimiwa Waziri Mkuu wametoa zile pesa. Wiki iliyopita tulikuwa Njombe vijijini, mkurugenzi ametoa bilioni 1 na tuna kina mama wamepata milioni 50, milioni 45 kwa ajili ya kufanya biashara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umepata nafasi ya kuja hapa Njombe huko nyuma ukatembelea kilimo cha parachichi. Tunazalisha miche ya parachichi, tunauza mikoa jirani, tunauza nchi jirani. Na sasa tumefikia mahala ambapo mkulima mmoja anauza miche 400,000 ya parachichi. Tunalima viazi mviringo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumewaambia watu wa TARI na watu wa ASA wamekuja hapa. Tumewaambia tuna changamoto ya mbegu ya viazi, kwa sababu viazi vinazalishwa Silverland. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mbegu ya viazi eka moja ni shilingi milioni 1,300,000 kwa sasa. Tumewaambia watu wa TARI tuko sasa tayari kuzungumza na Wizara ya Kilimo tuone kama wawekezaji wazawa na wawekezaji wengine kutoka nje. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukio hili liko live. Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu Dr. Abbas, tunakushukuru. Umeipeleka Njombe duniani na tunaamini Mheshimiwa Rais anatufuatilia. Tumpungie mkono Mama Samia aweze kuona watu wa Njombe. Mama Samia oye! Asanteni sana.